Hadi nchini Tanzania ambapo saa chache kabla ya wapiga kura milioni 18 nchini Uganda kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, wananchi wanapambana na hali bila mitandao ya kijamii, huu ukiwa ni mtindo baada ya hali kama hiyo kufanyika kwenye uchaguzi wa mwaka 2016. Naye mpinzani mkuu wake Rais Yoweri Kaguta Museveni, Bobi Wine, akijipata na misururu ya matatizo na vyombo vya dola kama ilivyomfanyikia mtangulizi wake Kizza Besigye.
Uganda, nyakati za uchaguzi, mambo huwa magumu kwa raia na wapinzani. Saa chache
Going to change the destiny of this our country.
Uganda imerejelea mtindo wa kubana mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na WhatsApp. Tayari baadhi ya mashirika ya mawasiliano na mitandao ya simu yamewaarifu wateja wao kuwa sasa mitandao ya kijamii ni eneo lisilokalika. Rais Yoweri Museveni anayewania muhula wa sita amewarai wananchi kujitokeza kupiga kura.
Does this old man retire? Have we finished all the things we need? I don't need to be in the government, by the way.
Wine na wafuasi wake pamoja na viongozi wengine wa upinzani wamekiona cha mtema kuni serikali ya Uganda, wakati huu ikitumia kisingizio cha kukabili maambukizi ya korona miongoni mwa sababu nyingine kutawanya mikutano yao.
So we encourage all the voters to turn up and vote and stay there and guard the vote.
Ukienda kwa kupiga kura, hakikisha umevaa maski yako, enda nayo. Pili, peana nafasi.
Tayari mkuu wa polisi nchini Uganda, Martin Ochola, alinukuliwa juma hili akiwaonya wanahabari kuwa watacharazwa mijeledi na polisi kama njia ya kuepusha kutokana na hatari. Nchini Kenya, wakereketwa wa haki msingi za binadamu wanasema siasa za Uganda sharti zikemewe.
We know for a fact anything happening in the Great Lakes region is an issue that Kenya needs to be interested in, is an issue that all Africans need to be interested in.
The Ugandan national election feels like a fully fledged armed combat that should be governed more by the Geneva Conventions on the Law of War.
Uganda ina maeneo bunge 529 ambapo uchaguzi utafanyika Alhamisi. Maeneo ya mijini yanaendelea kutazamwa kuwa mahali upinzani utazoa kura, lakini mashambani imekuwa ngome ya Museveni kwa miaka 36 uongozini. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, tukitoka nchini Uganda ambapo